Habari ya moto ambayo siku leo imeweza kutrendi sana mitandaoni, lakini pia imeweza kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi ni hii habari ya mwanadada Niffer baada tu ya kutangaza rasmi kwamba tayari ameshaachana na mpenzi wake OG. Maneno yamezuka mengi sana mitandaoni, watu wengi sana wakiwa wanamsema Niffer kupitia comment, wengine wakiwa wanamwambia we dada una shukrani. Ukiangalia kile kipindi ambacho mwanadada Niffer amepata matatizo kipindi kile yupo mahabusu, tuliweza kuona namna ambavyo OG alikuwa naye Bennett. OG alikuwa anapambana, OG mara akimbie huku, OG mara amletee nguo, mpaka ilifikia hatua wadada wengi wakawa wanamtamani OG. Jamani, natamani nipate mwanaume kama huyu, mwanaume ambaye anakushika mkono katika matatizo yako, mwanaume ambaye ana hofu, lakini pia mwanaume ambaye anayasikia maumivu yako na yeye pia anayahisi maumivu yako. Sasa kitu hicho baada tu ya huyu Niffer kumwacha OG na kuachana naye na kutangaza kwamba ameamua kuachana naye, watu wengi sana wakawa wanazungumza maneno tofauti tofauti, lakini wengine wakiwa wanadai Niffer amedanganyika. Niffer anahisi kwamba OG sio mwanaume sahihi kwake, labda huenda OG kuna kosa ambalo alilifanya, lakini anatakiwa kufahamu kwamba wanaume ndo hawa hawa. Unaweza kutoka kwa mwanaume huyu kosa lake amechiti na mwanamke mmoja, ukawa na mwanaume mwingine akakuchiti na wanawake watatu wanne. Hapo utakuwa umeruka mkojo, umekanyaga mavi kutokana na kitu ambacho umekifanya. Wanaume ndo hao hao. Ukiwa na mwanaume wako mmoja unatakiwa kumwangalia, unatakiwa kumudu, maisha mengine yaweze kuendelea, la sivyo utakuwa mwanamke wa kila mwanaume. Sasa Niffer baada tu ya kuachana na OG na hizo taarifa zikasambaa sana mitandaoni kwamba wameshaachana, media nyingi sana zimeweza kuanika hizo taarifa kwamba Niffer na OG wameachana, wametengana, kila mtu anaishi na maisha yake. Baadaye tukamuona msanii Alikiba ameweza kuposti picha yake pamoja na Niffer katika ukurasa wake wa Snapchat wakiwa wana enjoy, lakini pia video zikiwa zinaonesha Niffer pamoja na Alikiba wakiwa katika staili fulani hivi za mahaba. Tukawa tunajiuliza kumbe Niffer amemwacha OG kwa sababu ya Alikiba, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunasikia taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba Niffer yupo na OG kwa sababu tu OG alimpa mtaji wa biashara mwanzoni, ndio maana anashindwa kumwacha, lakini Niffer hana mapenzi tena na OG. Ilikuwa tu ni mapenzi ya mwanzo mwanzo, lakini baadaye akatafahamu kwamba hampendi OG, akawa tamani sana kuachana naye, lakini ikawa ngumu. Mtu alikupatia mtaji na sasa hivi una maduka katika mikoa tofauti tofauti, ni kweli ukimwacha itakuwaje kuwaje? Lakini sasa hivi kuna namna fulani Niffer ameamua kuachana naye moja kwa moja na kuamua kuanzisha mahusiano mapya na msanii Alikiba. Ukiangalia hapo nyuma waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini baadaye walishindwa kabisa kuyaanika mitandaoni, lakini picha zilivuja nyingi sana. Na sasa hivi Alikiba ameamua kuyaanika haya mahusiano. Ameposti picha hizo za mahaba katika peji yake ya Snapchat akiwa anaonesha wazi anampenda sana Niffer. Sasa unaweza kuona ni kama vile Alikiba amemnyang'anya tonge mdomoni OG kwa sababu tu ya umaarufu wake, kwa sababu tu ya pesa zake, au kuna kitu gani cha ziada ambacho Niffer amekiona kwa Alikiba hajakiona kwa OG? Kama Alikiba ni mweupe na OG ni mweupe, jamani, Alikiba ana kifua, OG hicho hicho kifua chake ungetakiwa kukistiri, mambo mengine yaweze kuendelea. Kwani sisi wanawake tunatakaga nini jamani? Mwanaume kama OG ni mwanaume wa kumwacha kweli? Mwanaume ambaye amekupambania katika shida, mwanaume ambaye amekuwa pamoja na wewe katika matatizo, baadaye unakuja kumwacha. Hatujajua ni sababu gani ambayo Niffer amepelekea akamwacha OG na kuamua kuwa na msanii Alikiba, bado hatujafahamu. Huenda tukija kufahamu sababu tutaona ni yupi ambaye ana makosa kati ya OG pamoja na Niffer. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.